Naitwa Emmanuel Yusufu, ni afisa usafirishaji katika kijiwe. Ukweli ni kwamba siku ya tarehe 9 hatukuweza kufanya biashara vizuri kwa sababu watu walikuwa wamejifungia ndani. Ukweli ni kwamba tuliathirika kiuchumi. Wengine tulishindwa kuegesha maegesho kwa tajiri kwa sababu hatukufanya biashara kama siku zote ambazo tulikuwa tukifanya biashara. Kwa hiyo maoni yangu ni kwamba kwanza tunaishukuru serikali kwa namna ambavyo imetuliza, imesimamia usalama. Baadhi ya watu tulitoka, lakini pamoja na kutoka hatukuweza kupata kipato ambacho tulikuwa tukikipata siku zilizopita. Lakini tunashukuru mpaka leo biashara zinaendelea, watu wanafanya biashara zao, usalama upo. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu ya Tanzania, ya Jamhuri wa Tanzania, imesimamia usalama vizuri, na ndio maana leo tuko hapa, kila mtu kama unavyoona anafanya biashara. Kiukweli tuna enjoy. Ukweli ni kwamba sisi kama wananchi wa Tanzania tunapaswa kuitunza amani yetu, kwa sababu bila amani hatuwezi kufanya biashara. Kwa mfano, siku hiyo maduka mengi yalikuwa yamefungwa. Kuna watu walikuwa wanahitaji mahitaji yao kuyapata dukani, lakini maduka yalikuwa yamefungwa. Kwa hiyo utaona ya kwamba kitu cha msingi kwanza ni amani. Amani ikitawala, kila kitu kitaenda vizuri. Na mimi ninaamini kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Sisi ni kitovu cha amani Tanzania. Tuseme Afrika, Tanzania ni kitovu cha amani. Kwa hiyo tuitunze amani yetu ili tusipate matatizo ambayo tungeyapata tuliyopata tarehe 29. Tarehe 29 tulipata shida kwa sababu amani kidogo ilivunjika. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunapaswa kuitunza amani ili tuweze kuendelea na maisha bila kubuguziwa na mtu yoyote.
Naitwa Kasichana, ni mbunifu wa mitindo, niko mkoa wa Geita hapa mjini. Kwa kweli kwa tukio lililotokea juzi, kwa upande wetu lilitishia amani. Hata kama hakukuwa na kitu chochote kilichotokea, lakini sasa ili kulinda usalama wetu tulilazimika kukaa ndani, kuto kufanya kazi, na hasa kwa sisi wabunifu na washonaji tunategemea zaidi kazi zetu ili tuweze kujiingizia kipato, lakini kwa siku ya juzi hatukuweza kufanya kabisa biashara, tulikuwa ndani tu. La pia tunatoa wito kwa serikali waweze kuendelea kulinda amani ya nchi yetu, kwa sababu kwa chochote kile kinachotokea amani ndo ustawi wa sisi, uhai wetu, na kulinda pia biashara zetu na familia zetu na jamii kwa ujumla. Yaani kusipokuwa na amani, hatuwezi kutoka, hatuwezi kufanya biashara, hatuwezi kufanya movement zozote. Tunakosa, nizungumzie tu labda kwa ujumla, hata wenzetu, nchi za wenzetu ambao wanaona Tanzania mara nyingi Tanzania miezi kama hii inakuwa inapokea wageni wengi sana kutoka nje, nchi mbalimbali, wakiamini kwamba ni sehemu mojawapo ya kutalii, kupata mapumziko. Lakini sasa kwa hivi vinavyoendelea, vinavyokosesha amani kidogo, inashusha na pato la nchi pia, kwa sababu hata watalii wanakuwa wanapata wasiwasi wa kuja kutembelea nchi yetu, kutembelea vivutio vyetu. Hivyo pato la nchi kwa ujumla linashuka. Lakini pia amani ndo msingi wa kila kitu. Kwa hiyo hata sisi pia na jamii zetu pia tunakuwa tunakosa, kwa sababu kwa mfano labda sisi wanafamilia au watu ambao tunazoea sana kipindi cha miezi kama hii kutoka labda na familia zetu outing na nini, lakini sasa unashindwa kwenda mbali kwa sababu ya kuhofia amani, machafuko muda wowote kitu kinaweza kuchafuka. Kwa hiyo tunasihi sana watu wanaohamasisha uvunjifu wa amani, tunawasihi sana waachane na uvunjifu wa amani, lakini pia tunaisihi serikali iendelee kuongeza ulinzi, kuhamasisha watu, wananchi kwa ujumla, ili nchi yetu iendelee kubaki na amani.
Hivyo tunaisii serikali, chanzo cha machafuko ni kutosikilizwa. Basi tunaisii serikali iweze kusikiliza hoja ambazo hizo zinasababishwa kwamba hazikusikilizwa zinasababisha machafuko, basi serikali iweze ku neutralize, kusawazisha ili kuweza kusikiliza na kuweka mambo sawa, nchi yetu iendelee kubaki na amani.
Kwa majina naitwa Damas Ngwanyani, mimi ni mkazi wa Geita mjini. Kutokea kwa changamoto ya maandamano ya tarehe 9 Disemba, kwa athari ambazo tumezipata hususan sisi wa mtaani, hususan mafundi garage, changamoto kubwa tulioipata sana, ile tamko ya kwamba tarehe 9 Disemba inatakiwa tuwe ndani, tulipata athari kubwa sana, kwa sababu sisi wengine bila kutoka hatuwezi kupata kipato. Kwa hiyo lazima tutoke ili tupate kipato. Kwa hiyo sisi kama vijana, sisi kama Watanzania, tunawaomba, tunajiomba vijana, hususan sisi vijana, tuwe na amani, tuilinde amani, tuache miemko, mashinikizo ya kuhusu kuandamana. Hii inaleta tabu sana kwetu sisi vijana. Let's say unatoka nyumbani, unajua unaenda wapi, unaenda kufanya nini, alafu unakaa tu unasikiliza kwamba fulani anasema uandamane, fulani anasema ubebe bango ingia barabarani. Hapana, amani hainunuliwi. Amani sio kitu cha kutania wala cha kununua kokote. Amani inalindwa na sisi wenyewe, hususan sisi vijana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.